Sababu ya dhambi. Ndio maana umri wa kuishi umepunguzwa, magonjwa yameongezeka. Siku hizi ukienda Ulaya hata ukikohoa watu wote wanakimbia. Ndio dunia tunayoishi hiyo, kwa sababu ya magonjwa kama corona, sijui nini, ukimwi, mafua, flu. Magonjwa ukianza kuyataja utaweza kujaza hata kitabu kizima magonjwa. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo hii ni Wakorinto wa kwanza 6:9 nakwambia, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Na ufalme wa Mungu ni nini? Hiyo nacho ni kipengele kingine. Anakwambia wala waabudu sanamu kama Wakatoliki, unaombea msalaba kila siku. Unaona? Yaani kwamba Afrika, wazungu walipokuja Afrika wakachukua ardhi, wakachukua dhahabu, wakachukua na gesi pia. Alafu pembeni wakajenga kanisa kama hili. Naona wamechukua ardhi, wamechukua gesi, wakajenga kanisa. Sasa Mwafrika alivyo mjinga, anaenda kanisani mle kuomba Mungu amsaidie apate hela, wakati kule nje ameacha dhahabu ambazo zimechukuliwa na mzungu, alafu kajengewa kanisa. Hiyo ni akili kweli hiyo? Yaani wewe unaacha ardhi zimechukuliwa na mzungu, alafu unaenda kanisani mle unaomba hela. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Anakwambia wala waabudu sanamu, Katoliki hao, wala wazinzi, wachepukaji na wadangaji. Naona? Anakwambia wala wafilaji, na huo ndo mtindo mpya hapa mjini, ufilaji. Kwa sababu hakuna mtu anayekwambia unachokifanya si sahihi, si kwamba unachokifanya ni sahihi. Na wachungaji wamekuwa wajinga. Unaona? Wachungaji wa makanisani wamekuwa wajinga, kwani ni siri? Wachungaji kanisani wamekuwa wajinga kwa sababu ya sadaka wanazotaka, wanataka sadaka. Hayataki kufanya kazi, nasubiria sadaka tu kila siku. Unaona? Hapa Mbeya nusu ya watu hapa majitu mengi yamekuwa mafilaji. Huo ndio mtindo mpya mjini. Mchungaji hasemi kitu chochote, na wengine wanajulikana mpaka makanisani. Unaona, mmeanza kuwaiga wazungu, mmekuwa mnafanya mapenzi kinyume na maumbile. Mchungaji wako akwambii, baba yako akwambii, kwa sababu baba yako naye ni mpumbavu vile vile. Unaona, mama yako akwambii kwa sababu hajui. Lakini sisi tupo kukwambia hapa kwamba ufilaji ni dhambi na utakufa. Unaona? Imeandikwa kwenye Biblia Wakorinto wa kwanza mstari wa 6 kuanzia 9. Wafilaji unaofanya mapenzi kinyume na maumbile. Kama uelewe Kiswahili cha wafilaji tunakufafanulia. Mchungaji wako asemi, kwa sababu makanisa ni pango la kule ni lile ni dangulo la pili. Unaona? Makanisa yaliyoletwa na wazungu lile ni dangulo la pili, hakuna kitu kule. Wale waimba kwaya wa kanisani kwako, yale ndio mazinzi na mamoja hapa duniani. Hapa Tanzania wazinzi wengi wanatokea kwenye kwaya. Kama huku Mbeya kila sehemu kuna kwaya huku. Unaona? Kwa hiyo wafilaji hawataurithi ufalme wa mbinguni. Mnaishi hivyo kwa kufuata mitindo, watu wanafanyaje sasa hivi? Unaona?
Biblia inakwambia na Lutu aliokolewa na Mungu kwa sababu hakufuata mitindo iliyoko kipindi kile. Unaona, unaishi kwa kufuata mtindo. Huo mtindo unaofuata ushawahi kukuletea hela? Sana sana unakuletea magonjwa. Kwa hiyo point ya msingi, kama unafanya ndoa jinsia moja uache, la sivyo Mungu atakuhukumu. Unaona, utaenda huko utapata ajali. Hiyo ndio furaha ya malaika, kwamba mwenye dhambi anapata hukumu. Kwa hiyo unaendelea, anakuambia wazinzi wala wafilaji wala walawiti. Hilo neno jingine tena, walawiti. Anakuambia wala walevi wala watamanio wala watukanaji wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa. Hiyo ndio maana halisi ya toba. Kama ulikuwa mfilaji unaacha. Kama ulikuwa mlawitiji unaacha. Kama ulikuwa mlevi unaacha. Na nini maana ya mlevi? Mlevi ni unayekunywa pombe alafu unasahau majukumu. Hiyo ndio mlevi. Sababu mtu anakwambia, walokole anakwambia usinywe, usinywe, ukinywa tu kidogo unaambiwa dhambi. Nani anakwambia kunywa kidogo ni dhambi? Mafundisho ya watu. Unaona? Kama Israeli kila mtu alikuwa zamani Israeli kila mtu alikuwa anakunywa pombe, hata Yesu. Ilikuwa ni pombe ya zabibu inatengenezwa, kila familia wanafanya. Ulevi, unalewa unasahau majukumu, ndio linalolengwa hapa. Unalewa ulipi mpaka ada, unalewa hujui hata watoto wako wanalalaje, unalewa hujui mke wako. Na alafu baadaye unakuja unatuletea kesi, mke wangu amechepuka. Wewe si mlevi? Wewe mlevi, alafu mlevi una haki. Wewe unakuja mlevi alafu kuja unalalamika hapa. Huo ndio ulevi unaoongelewa hapa. Unakuwa mlevi, unafanya vitu leo, kesho tukikukamata bwana, sasa wewe bwana uwe responsible basi, umelewa jana, umefanya 1 2 3, haukumbuki. Tunakuacha kwa jina la mlevi. Watu wengi wanafanya mambo wanasamehewa kwa sababu ni walevi. Huu ndio ulevi unaoongelewa hapa. Nakuja namuuliza, bwana, jana ulifanya 1 2 3, mimi sijui. Kwani nimelewa bwana? Mtu mzima kabisa unafanya mambo unasahau. Kesho unauliza eti kwamba ni kwani nimelewa bwana. Umelewa unampiga mke wako, kesho tunakuuliza bwana, mbona ulifanya hivi? Mpiga watoto na mke wako, unasema bwana, nilikuwa nimelewa bwana. Siku hizi ndio kisingizio kingine hicho. Ulikuwa umelewa nini? Huo ndio ulevi unaoongelewa hapo na mambo mengine mengi. Uasherati. Wewe usiache tu. Unaona ufilaji. Hilo swala jingine mjini hili. Na nyewe wenzangu wa Kristo, nyewe endeleeni kuombea amani tu, watoto wenu wanageuka kuwa wafilaji na walawitiji. Wewe unaitwa ni mmomonyoko wa maadili. Watu wanaposema mmomonyoko wa maadili haumaanishi kwamba maadili yanapotea. Kama Biblia inasema, wanasema bad company corrupt good character. Marafiki wabaya wanaharibu tabia nzuri. Unaona? Sasa wewe mtaani kwako kuna mtu anafanya ndoa jinsi, anafanya tendo kwa jinsi, kwa nani, kinyume na maumbile. Wewe unamwacha, unasema watoto wangu mimi ni wadogo, haya mambo hawayajui. Kesho yake miaka 10 ijayo Alikuwa ni mtu mmoja, wanakuwa wawili, wanakuwa watatu, wanakuwa wanne, wanakuwa watano na mtoto wako ndani. Ndio maana Israeli walichokuwa wanakifanya, nadhani hata Waarabu bado wanafanya mpaka leo. Wewe ukiwa unafanya mapenzi kinyume na maumbile, ulikuwa adhabu yake ilikuwa ni kifo. Kwa sababu Israeli walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu walikuwa wanajua madhara ya hiyo kitu. Kukiwepo na mtu mmoja shoga, baada ya miaka 10 nusu nzima ya mji wote ni mashoga. Kwa hiyo anaweza kufanya yule shoga mmoja tunadili naye huyo huyo. Unaona? Hizo ndio zilikuwa sheria za watu waliokuwa wanaishi Mashariki ya Kati. Ndio maana Mashariki ya Kati kulitoka manabii wengi. Kwa sababu ilikuwa ni sehemu watu walikuwa na discipline. Sio kama huku wewe unakuwa shoga tumekuangalia tu. Baada ya miaka 10 watoto wetu wote mashoga kwa sababu hakuna sheria. Unaona? Wewe cheka tu unapomuona jirani yako ni shoga, na wewe kesho mtoto wako atakuwa shoga. Unaona? Wewe unacheka tu, dunia wote ni mashoga huko Marekani, na wewe kesho mtoto wako ni shoga. Hapo sasa ndio utaona. Unaona? Wewe cheka tu, endelea kucheka tu. Kesho mtoto wako inakuja, dadi, mimi nimeshakuwa shoga, nimeolewa. Unaona? Ndio maana kwenye Biblia Musa alikuwa anawaambia mambo kama haya, unahitaji huyu, unahitaji, unamkamata hapo hapo. Unadili naye hapo hapo. Kama wazungu wanasema unadili naye perpendicular. Ndio mashoga adhabu zao zilikuwa zinakuwa hivyo. Unaona? Kwa hiyo tukirudi kwa story ya Nuhu na Sodoma na Gomora. Kwa hiyo kitabu cha Yuda 1:7 anakwambia kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando walifuata uasherati kwa jinsi moja, na hao wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo asili. Kwa hiyo kufuata mambo yasiyo ya mwili yasiyo kwa asili. Unaona? Kufuata mambo ya mwili yasiyo kwa asili, hapa alikuwa anaongelea ushoga. Hiyo ndo mambo iliyokuwa inaendelea Sodoma na Gomora. Hiyo Sodoma na Gomora ilifika sehemu, Sodoma na Gomora ilifika sehemu wanawake hawana kazi tena. Yaani watu hawataki kushughulika na wanawake kabisa. Akishughulika na mwanamke hafanyi kama inavyotakiwa, anafanya nyuma. Ndio ukweli huo. Lakini Lutu yeye hakufuata hiyo trend, kwa sababu siku hizi mjini unaita trend. Sasa hivi mjini kuna kitu wanaita trend. Kwamba bwana hiki kitu kina trend mjini. Kina trend wapi? Wewe ni limbukeni tu. Kitu bwana kina trend Twitter hiki. Naona kitu kipya Twitter kina trend. Au kitu kipya kina trend YouTube. Wewe ngoja kitrend alafu kutrendie na wewe. Unaona? Unasema bwana wewe bwana unakuwa na mambo ya kikale wewe. Na marais wengi wa Tanzania wa Afrika ndio hawana nguvu sasa. Magufuli ameenda na kakampeni kake kukamata mashoga, yuko wapi sasa hivi? Unaona? Mataifa yenye nguvu yakaingilia akamwambia usifanye hivi. Kwa hiyo tusome Biblia kwanza. Anasema, anakwambia kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando walifuata uasherati kwa jinsi moja, kama wanavyofanya watu wengi sasa hivi. Unaona? Wanafanya uasherati kwa jinsi moja. Alafu wale wanakuambia kwamba bwana, hiyo ni trend. Usipofanya hivyo bwana, utamkosa mke wako. Unatakiwa ucheze nyuma mbele. Wewe ni mzambi wewe. Unaona? Na hapa hatupo kupepesa macho kama mchungaji wako anayehubiri huko anaangalia begi la pesa. Unaona mchungaji wako anajifanya amevaa kasuti kake na nini, anahubiri pale ameangalia begi la pesa. Kwa hiyo haya mambo hawayaongei. Kwa hiyo sisi tunaongea hapo, kifanya mapenzi kinyume na maumbile, wewe ni mzambi. Na siku moja utakufa kifo kibaya, utakufa na kansa, utakufa na magonjwa mengine makubwa. Alafu uje uanze kusumbua watu hapo kuombea, kuwekea wazee niwekeni mikono. Hakuna. Hiyo ni adhabu kutoka kwa Mungu. Na nyie wanawake mnaofanya mapenzi kinyume na maumbile, usipoacha utakufa. Hivyo Biblia ndio inasema. Kama ile jamaa aliyocheza Black Panther ile limekufa kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Unafanya mapenzi wewe mwanaume unafanya mapenzi nyuma. Kafa na colon cancer yule jamaa. Alafu dunia unaanza kulialia, unalialia nini? Unamjua yule jamaa wewe? Unaona hizo ndio hukumu za Mungu hizo. Unaona? Na wazinzi, endelea kuzini tutapata ukimwi. Utajidanganya utatumia dawa lakini umeshapata ukimwi. Hiyo ni adhabu tosha. Unadhani kuishi na ukimwi ni rahisi wewe? Hizo ndio malipo ya wazinzi. Unaona kama mchungaji wako akwambii, sisi tunakwambia. Malipo ya wazinzi unapata ukimwi na magonjwa mengine makubwa. Unaona kama na mazinzi mengine unapata magonjwa ya zinaa, alafu unaenda kwa daktari unajificha ficha kwa sababu ni aibu. Unaona, unakuta mwanaume umepata UTI, umeipata wapi? Mwanaume umepata UTI sugu, umeipata wapi? Ndio swali la msingi hilo natakiwa uulizwe. Kwani ilipandikizwa? UTI inapandikizwa? Na huo ndio uzuri wa Mungu. Unaona? Nyie mkibuni mbinu mpya kwa sababu kwenye ukienda Mwanzo nakwambia Biblia inakwambia wanadamu wamekuwa na akili kama sisi. Mkibuni mbinu mpya, unafanya mapenzi kinyume na maumbile, kansa na ukimwi, UTI sugu. Unaenda kwa madaktari unajificha ficha, unajificha ficha, aibu, sababu wewe ni mjinga. Unaona, na mchungaji wako ambaye akwambii pia vile vile naye ni mjinga. Unaona maovu yanayotendeka mtaani sasa hivi hapo huku Mbeya unaweza kadhani ni Marekani huku. Kwa mambo yanayofanyika hapo kwenye huu mji mdogo wa Mbeya. Unaweza kadhani ni Marekani hapa ndugu yangu. Unaweza kadhani huko New York, kumbe Mbeya. Alafu hapa ndio sehemu ambapo kuna makanisa mengi kwa sababu mchungaji anaangalia begi lako la pesa. Unaona? Au kwa sababu wewe unaenda kanisani kujifariji, na mbinguni huendi. Na huo ndio ukweli, huendi. Na wewe mwenyewe moyoni mwako unajua huendi mbinguni. Unaona? Yaani kwamba unaenda tu kanisani kukaa pale. Unaona, unaenda kukaa pale ili siku ipite. Unaongea tu kama hadithi, unaenda mbinguni, unaenda mbinguni wapi wewe? Unaenda mbinguni wapi? Unajua huendi. Unaona? Na mimi nakwambia leo huendi. Kwa hiyo ujumbe ni kutubu, acha ujinga. Unaona, unakuja hapo unatuambia Mungu hayupo. Kwa hiyo unataka sisi tufanyeje?
Acha uovu basi kama Mungu hayupo. Mbona kila siku unaenda kufanya uovu? Na yule jamaa anakuja atakwambia Mungu hayupo, Mungu hayupo, nataka mimi nifanyeje? Mungu hayupo, najua wewe hizo ni shida zako, kama Mungu hayupo hizo ni shida zako. Lakini wachungaji wengine wanakulazimisha, bwana tubu, tubu. Tubu nini? Wewe mwambie, wewe ukiendelea kufanya uzinzi huo utapata kansa. Uone sasa kama atakwambia Mungu hayupo hapo. Utakufa. Unajua huo ndio mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti.